Mtazamaji wa TimesMajira, Mufti wa Tanzania amewataka Watanzania kuendelea kumwomba Mungu kila siku na kuiombea nchi, sio mpaka tu kusubiri nchi ikutwe na majanga kama kimbunga Jobo. Akizungumza jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari leo nyumbani kwake, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi amesema inawezekana kabisa kwa Mwenyezi Mungu kuondoa na kupunguza majanga mbalimbali katika nchi kwa kumuomba na kumwelekea yeye kila wakati.
Kimbunga cha Jobo na majanga mengine, na watu walikesha, wengine uwanjani kumwomba Mungu, na wengine tuliwaeleza kila mmoja amwombe Mungu pale alipo, na hasa katika mwezi huu wa Ramadhani kuitumia usiku na kuzitumia swala zetu tunazoswali katika usiku, tarawehe na swala nyingine za tahajjud. Lakini mwenyewe pia niliongoza dua kwa Watanzania wote na Waislamu wote kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee janga hilo. Amin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuondoshea janga na hofu ile iliyokuwa inatukabili ya kimbunga cha Jobo. Kwa hali hii sasa kumekuwa na desturi ya sisi kusahau kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwakumbusha Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, kila linapotokea jambo baya au kubwa au janga au zito ambalo tunalihofu, kisha tukamwomba Mungu akatuondoshea, tunatakiwa baada ya pale tukumbuke kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninawakumbusha Waislamu na Watanzania kumshukuru Mungu juu ya masuala haya ya kuondolewa na majanga makubwa kama haya ambayo yalikuwa yanatutia hofu kubwa. Na Mungu amesema, la in shakartum la azidannakum, kishukuru nitakuongezeni. Sasa tutafute nyongeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshukuru. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujiombea wenyewe, kuiombea nchi yetu iwe na utuvu na amani na salama zaidi, kuombea vile vile serikali yetu na taifa letu liweze kustawi vizuri, lakini kuwaombea vile vile viongozi wetu wanaotuongoza katika nchi, rais wetu na wasaidizi wake na wote wa Tanzania. Mwenyezi Mungu atujalie salama na amani na baraka katika nchi yetu. Amen. Na hasa katika kumi hili la katikati na kumi la mwisho, kwa sababu katika mwezi huu wa Ramadhani tushaingia katika kuugawa mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo tutumie fursa hii kumwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kunyosha mikono yetu juu kumwomba Mwenyezi Mungu sana atuzidishie baraka, atuzidishie riziki, atuzidishie kheri na atufungulie milango yote ya kheri. Lakini ayasukume mabalaa yanayotaka kutuelekea tusiyoyajua, ambayo Mwenyezi Mungu anayajua zaidi. Na ni vizuri kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hiki na vipindi vingine vyote vilivyobaki katika mwaka. Tumepokea kwa mashekhe zetu kwamba tukimswalia sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Alhamisi ya mwisho wa kila mwezi, Alhamisi ya kila mwezi ya mwisho, ukamswalia Mtume sallam kwa mara 125,000, na hii inawezekana kila mmoja kusoma 40 tu zinatosha. Basi Mwenyezi Mungu atatuondoshea majanga, mabalaa na atajalia baraka katika nchi yetu na atatutengenezea wepesi wa kila jambo ambalo linatukera na atatuondoshea shida zetu na makero yanayotusumbua. Kwa hiyo natoa agizo kwa mashehe wa mkoa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, mashehe wa vijiji, maimamu wa misikiti, walimu wa madaris na Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla, mjaribuni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sigha yoyote anayojua mtu, yani kwa tamko lolote au kwa namna yoyote anayoiweza mtu katika namna ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japo mara 40 tu. Kwa jumla ya sisi tulivyo, tutaweza kupata idadi ya zaidi ya hiyo 125,000. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe na ajalie nchi yetu iendelee kuwa na amani, endelee kuwa na baraka, tuendelee kuishi hali ya kuwa tuna maelewano. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji wa Times Majira, umetoka kumtazama Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi amesema hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani inabidi Watanzania kumuomba Mungu na kumshukuru kwa kuondolewa janga la kimbunga Jobo na kuendelea kuiombea nchi na viongozi wote wanaoongoza nchi ili kuendelea kuiongoza nchi katika njia yenye mafanikio. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Times Majira na kusoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mimi ni Angela Mazula na nyuma ya kamera ni Yusuf Digosi.